Yeah, leo tungependa kuongelea kuhusiana na mwamba fulani ambaye anajulikana kwa jina la Conboi. Ningependa tumshushe hapa kwenye business battle fulani la uhakika ili tuweze kubattle naye. Kama umepata nafasi ya kumsikiliza kwenye miziki yake nyuma na hata huu hapa ambao ameuachia sasa hivi, hivi karibuni ameachia EP ambayo inaitwa Street Ties ambayo ina jumla ya ngoma zake 5. Kwanza tukianzia kwenye cover yake inaonekana mshikaji kama akiwa anawaza hivi kwa kina, afu nyuma kama kuna mwanga ule, yani kulikuwa kama cover ina giza afu mwanga ndio unaingia, yani inaonekana kabisa muuni ameonesha wazi kwamba ametoka kwenye giza na anakuja kwenye mwanga, na mwanga ndio kila kitu ambacho washikaji mtaani wanakuwa wanakitafuta. Ni mshikaji ambaye amekuwa akiwakilisha mitaa vizuri kabisa, yani ameubeba mtaa, amekuwa akiongea vitu ambavyo vina uhalisia wa maisha ya watu wengi sana, na imani hata yeye pia vitakuwa vinamgusa kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana amekuwa akiweza kuandika vitu vizito na vikubwa sana ambavyo vinagusa maisha ya wasanii wengi sana. Kupitia EP yake ambayo ameiachia, kuna baadhi ya ngoma ambazo namsikia kabisa ana sound kama Tupac. Ndio maana nikasema kwamba leo Subato naye, kama umepata nafasi ya kusikiliza EP ya Conboi, unamsikia ana sound kama nani? Mimi nimeona kabisa ni Tupac kwenye ujio mpya au Tupac kwenye umbo, kwenye sura ya Conboi Kanabino. Bana, anakichafua kinoma noma, kinoma noma mwanangu, yani usipime. Natamani ungepata time ya kusikiliza hichi kitu ambacho amekifanya huyu mshikaji. Unajua, natamani sana kuona wabongo sasa wanabadilisha mitazamo yao na kuanza kusapoti washikaji, kwa sababu washikaji wanafanya vitu vikubwa na vikubwa sana ambavyo wanahitaji support kutoka kwa washikaji wana na nini. Yani akiweka mzigo wake sehemu ya kustream, washikaji watiririke kwenda kustream na vitu vingine kama hivyo, ili kusudi mwamba maisha yake yaendelee, kwa sababu kipaji ni mtaji. Kama una kipaji, embu jaribu kuinuka ili uweze kuanza kuchapa kazi, kazi juu ya kazi, ili maisha yaendelee. Yoza, niko na mwanangu hapa G. G najua anataka kutia neno. Embu tia neno. Umesikiliza EP ya Conboi? Umesikiliza EP ya Conboi? Yo, Conboi ni mkali sana. Conboi ameachia mawe ambayo sijawahi kusikia rapa mwingine akifanya. Yo, niko na Good Luck Master, papa ya mbuzi, baba mwenye utajiri wake wa mbuzi kutoka Kisarawe tu. Bane, na kama utakuwa unahitaji masuala mazima ya usimamizi wa biashara yako kimasoko zaidi, Thejinnaz platform ndio platform namba 1 ambayo inaweza ikakusimamia wewe kwenye swala lako zima la soko. Sisi tupo kwa ajili ya wale watu ambao hawana uwezo wa kuajili watu wa masoko. Pia tunafanya matangazo ya sauti kwa wale wote ambao wanahitaji matangazo ya sauti. Unajua umuhimu wa kufanya tangazo la sauti ukiwa unapushi biashara au huduma kwenye mitandao ya kijamii, kwamba lile tangazo halili muda, pia halimchukui mtu kuanza kusoma kwamba inataka nini. Akisikiliza tu anajua wazi kwamba huyu jamaa anahusika na 1 2 3, naweza nikamuunga kwenye huduma yake au naweza nikampotezea. Na mara nyingi haichukui muda, ni rahisi zaidi kuliko unaongea huduma zako kwa kuandika, ni kazi watu kuanza kufuatilia. Bana, ningependa sana uchukue namba yangu ya simu kama utakuwa ni mjasiriamali au mwanamitindo mbunifu na mtu yeyote ambaye unafanya biashara zako. Chukua namba yangu ya simu ni 0653283890. Tukae humo, njoo tuwasiliane WhatsApp, tuendelee kupambana ili kusudi biashara zetu ziweze kukua. Na kama unataka kusupport EP ya Conboi, hebu tiririka kuna page zake huko, stream kuna digital platform, utakutana na huo mzigo ni wa moto sana, asikwambie mtu kitu. Kanabino Conboi, umetisha sana blaza, karibu sana Thejinnaz platform, tumeona kazi yako. Thejinnaz tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo bane. Mpaka wakati mwingine tena.